Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule, na ili tuweze kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, tunaweza tukamshukuru, maana ametuwezesha kukutana alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ningependa nisome kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 10 hadi 13. Yoshua sura ya 7 mstari wa 10 hadi 13. Na Biblia inasema, Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona unaanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mstari wa 13, haya, inuka, uwatakase watu ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, Ee Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Zungumza nasi kupitia hili neno lako siku ya leo, Mungu wetu. Kanene nasi Baba, katurekebishe Mungu wetu. Baba, katupe mwelekeo, katuhimize Mungu wetu, na juu zaidi kajenge imani yetu kupitia hili neno lako. Pokea sifa zote na utukufu Mungu wetu. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu naye pia akatusaidie kulielewa hili neno lako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hapa tumesoma tunaona ni wakati wana wa Israeli wanaenda kupigana na taifa ndogo sana la Ai, na hivyo walikuwa tayari wameshinda jiji la Yeriko, na hivyo kwao kushinda ili taifa kalikuwa kataifa kadogo ka Ai, haikuwa kazi ngumu. Lakini mahala tumesoma tunaona ya kwamba Israeli si eti walishinda zile vita, la hasha. Israeli walishindwa. Israeli walionyesha maadui zao kisogo. Israeli walitandikwa. Israeli walishindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na agano la Mungu, kwa sababu katikati yao kulikuwa na mmoja wao na ambaye alitenda dhambi, alikosa kutii amri za Mungu. Na ndio maana ujumbe ninaupa kichwa, sababu ya kushindwa maishani. Na je, unataka kushindwa? Kunayo sababu ya kushindwa maishani, na iwapo unaitambua, je, unataka kushinda? Tunaona hapa kuna mambo kadhaa Mungu anazungumza nasi kwamba tunafaa kuelewa mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yetu ni sisi tufanikiwe, ni sisi tuweze kufaulu katika yote tunaotenda, na zaidi tuishi maisha ya ushindi. Huo ndio mpango wa Mungu. Hata alipomuumba mwanadamu alisema wacha akatawale. Kutawala ni kumaanisha umefaulu, kutawala ni kumaanisha umeshinda, kutawala ni kumaanisha umefanikiwa. Yaani uko juu ya kila hali, na hivyo hakuna lolote lile linakushinda. Na hilo ndilo kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Hata ndio maana baada ya mwanadamu kuondoka katika njia za Mungu na kutenda dhambi, bado Mungu alimtuma mwanae Yesu Kristo na ili aje afe kwa ajili yangu mimi na wewe.
Na ili aweze kuturejeshea kufanikiwa, aweze kuturejeshea kushinda, aweze kuturejeshea kufaulu maishani, maana ndilo kusudi la Mungu. Na hivyo pia jambo lingine tunafaa kuelewa, kusudi la Mungu kwetu si sisi tuonyeshe maadui zetu kisogo. Wakati tunapoonyesha maadui zetu kisogo ni kumaanisha nini? Tumeshindwa. Ni kumaanisha nini? Tunakimbia tukiwatoroka, yaani hatuna ule ujasiri wa kupigana nao, kukabiliana nao na kuwashinda. Lakini kusudi la Mungu si eti tu watoroke, si eti tushindwe. Kusudi la Mungu ni hata maadui wasiweze na kusimama mbele zetu, maana wanatuhofu, maana wanaogopa. Yaani Mungu hakutaka tukimbie, Mungu hakutaka tushindwe. Hilo sio kusudi la Mungu. Na angalia hapo jambo lingine. Na hivyo jambo lile na ambalo hubadilisha kusudi la Mungu katika maisha yetu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi ndio inasababisha tuonyeshe maadui zetu kisogo. Ni dhambi ndio inasababisha tuishi maisha ya kushindwa. Ni dhambi ambayo inasababisha tuishi maisha ya kutofanikiwa. Ni dhambi ambayo inasababisha inatutenga mbali na Mungu. Maana Mungu mwenyewe ametuambia, sitawaacha wala sitawapungukia. Dhambi zenu ndizo zinazonifarakana nanyi, zinazonitenga nanyi. Na hilo lilikuwa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, ili kuhakikisha hili neno, anatuambia ataishi katikati yetu. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Emmanueli. Na zaidi Emmanueli mwenyewe, Mungu pamoja nasi, anatupa mwingine aliye kama yeye, na ambaye ni Roho Mtakatifu, na ambaye waishi ndani yetu. Lakini elewa hili, nini kitasababisha Roho wa Mungu asiishi ndani yako? Nini kitasababisha Mungu asikuwe pamoja na wewe? Ni dhambi. Na dhambi inapoingia inakutenga mbali na Mungu. Dhambi inapoingia inaleta uoga. Dhambi inapoingia inaleta kushindwa. Dhambi inapoingia inaletwa kutofanikiwa, inaleta kutodhibitika. Ndio maana kabla ya hapa alikuwa amemwambia Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na uwe makini kutenda yote yalimoandikwa mle ndani, na hapo ndipo utadhibitika, hapo ndipo utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu ya leo Mungu anataka tuishi maisha ya ushindi. Mungu anataka tuishi maisha ya kudhibitika. Mungu anataka tuishi maisha ya kufanikiwa. Lakini dhambi imesababisha tusiishi yale maisha. Na mara tumesoma tunaona vizuri hapa wana wa Israeli walitenda dhambi, na kutokana kutenda dhambi kwao na pale tukaona ya kwamba wakashindwa na taifa lililokuwa ndogo sana ikilinganishwa na taifa la Yeriko au jiji la Yeriko. Na hivyo wakati waliposhindwa na hili taifa ndogo ama mji mdogo wa Ai, Yoshua akaenda mbele za Mungu pamoja na makuhani au pamoja na wazee wa Yahudi, wakaenda mbele za Mungu, wakawa wamelala chini kifudifudi, wakitaka majibu, wakitafuta kujua ni nini hiki kimesababisha tushindwe na aka kamji kadogo hivyo. Na si kawaida yetu kushindwa. Mataifa yamekuwa yakisikia kuhusiana na Israeli yanatoroka, maana yamesikia jinsi Mungu alivyotendea Misri, Farao. Wamesikia vile Israeli walipotoa Yeriko, lakini Ai imetoa nguvu wapi kupigana na sisi? Imetoa nguvu wapi ya kutushinda? Na sisi nini kimesababisha tuwaonyeshe maadui zetu mgongo tukatoroka? Kwa maana tumepigwa tukauawa. Ili jambo likamsumbua Yoshua, na Yoshua pamoja na wazee wakaenda kutafuta kutoka kwa Mungu, watake majibu. Maana si kawaida yao kushindwa, si kawaida yako uishi maisha ya kushindwa, si kawaida yako uishi maisha ya kufeli, si kawaida yako uishi maisha ya kutodhibitika, ya kusuasua. Ni vema utafute kutoka kwa Mungu. Ukitafuta kutoka kwa Mungu, Mungu atakufunulia. Na tunaona vizuri wakati Yoshua na hao wazee walipoenda kutafuta Mungu na wakamwambia, Mungu akawajibu na akawaambia ni dhambi ndio imesababisha Israeli mshindwe. Na hivyo Mungu akawaambia mnapaswa kutubu.
Mnapaswa kuachana na njia zenu mbovu, na Mungu atarejesha nafasi yenu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni hekima katika haya maisha, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni hekima, ni vizuri na hata zaidi katika maisha unapoishi. Ukiona mambo yako haiendi sawa, ukiona mambo na ambayo yako sawa katika maisha yako, ni vema zaidi kujichunguza, na utajichunguza kwa kumtafuta Mungu, kutaka kujua nini hiki kinasababisha maisha yangu nisifanikiwe, nini hiki kinasababisha hata maadui wawe na ujasiri wa kunikabili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, ni vizuri zaidi kujichunguza, kujiangalia na kuhakikisha ya kwamba njia zako, maisha yako, hakuna dhambi inayopatikana katika maisha yako. Maana dhambi ikipatikana italeta matatizo, italeta kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, maana tumesoma Biblia inasema vizuri zaidi. Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mungu alikuwa amewaagiza na amewapa masharti, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Dhambi itasababisha usisimame mbele ya adui zako. Wakawapa visogo adui zao. Dhambi itasababisha ukimbie, utoroke, ukimbishwe, maana unaogopa, maana umeshindwa, utoroke. Hiyo ni dhambi inasababisha, kwa sababu wamelaaniwa. Unapotenda dhambi umelaaniwa, unaruhusu laana katika maisha yako, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Angalia, Biblia inaendelea kusema, mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile ambacho mlicho nacho kilichowekwa wakfu. In simple, Mungu hawezi akashiriki na dhambi. Mungu hawezi akapatikana mahala kuna dhambi. Ndio maana tunashindwa, maana tulipewa yule atakayetufunza katika kweli yote na kutuongoza katika kweli yote, Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini hawezi akakaa pamoja na dhambi. Lazima tutubu dhambi zetu. Labda hata unasema mimi sikumbuki nilitenda dhambi lini, hata kuangalia watu macho mabaya, hata pale kazini, kuficha, kuchukua kile kisicho chako, ufisadi, mambo mengi katika biashara, kupandisha bidhaa bei ambayo iruhusiwi, ama bei ambayo unajua vizuri zaidi hii si yake. Hiyo ni dhambi tunatenda. Kutotenda kile Mungu amekuagiza utende, hiyo ni dhambi. Hivyo ndio dhambi ilisababisha Israeli washindwe, na Mungu akawapa akawaambia, basi jitakaseni. Nasi pia tunataka ushindi. Ni vema zaidi tunajichunguza, tunaangalia maisha yetu yalivyo, maana dhambi imesababisha tushindwe. Dhambi imesababisha tushindwe. Laana imesababisha tuishi maisha ya kusuasua, maisha ya matatizo. Na Mungu anataka tuishi maisha ya ushindi. Mungu anataka tuishi maisha ya kufanikiwa. Mungu hataki tuishi maisha ya kushindwa, maisha ya laana. Mungu hataki tuishi hayo maisha. Mungu anataka tuishi maisha ya kushinda milele na milele, maana alituumba tushinde. Biblia inatuambia vizuri zaidi, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa hii dunia. Na iwapo aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa hii dunia, mbona unashindwa? Jiulize hilo swali, na ukielewa hilo utajichunguza na utarejea katika njia zako njema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 66:18, Daudi anasema hivi, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, ningaliwaza maovu moyoni mwangu, hata si kutenda, kuliwaza, Bwana asingelisikia. Wewe unatenda, unasema hujatenda dhambi, lakini maovu mangapi umewaza moyoni mwako? Hiyo ni dhambi, na ndio imesababisha uonyeshe maadui zako kisogo, ndio imesababisha ushindwe, ndio imesababisha uishi maisha ya taabu. Tubu dhambi zako. Unapotubu dhambi zako, Mungu atakusikiliza, na hivyo unapofika mbele za Mungu, Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inampa adui haki katika maisha yako, ile tunasema kwa lugha ya Kiingereza legal right, inampa haki katika maisha yako. Na hivyo ni wewe umemfungulia mlango, ni wewe umemruhusu katika maisha yako, maana umetenda dhambi. Ukitenda dhambi unaruhusu mwovu shetani katika maisha yako, unamruhusu adui yako katika maisha yako. Na hivyo cha kufanya ni kutubu, cha kufanya ni kuishi maisha matakatifu. Na ukitubu utamnyima nafasi adui yako, utamnyima haki au nafasi ya kupata haki katika maisha yako. Na hatakuwa tena na haki katika maisha yako, hatakuwa na lolote lile na ambalo anadai ni lake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Na hivyo kwa wewe kuwa na ujasiri wa kumpinga shetani na kusababisha akutoroke, unahitaji kusimama sawa na neno la Mungu, unahitaji kusimama sawa na Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia vizuri zaidi, tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote, na yale mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo lazima tuishi maisha ya kutii na maisha ya utakatifu. Kumbuka, Yeriko ulikuwa mji na ambao ulikuwa wenye nguvu, mji ulikuwa umelindwa, mji na ambao ulikuwa umejilinda pakubwa na mbali zaidi na mji wa Ai. Lakini dhambi ilisababisha ilete aibu. Yani walishindwa, wakapewa aibu, wakaaibishwa kwa sababu ya dhambi. Naelewa kabla ya hapo walikuwa wameshinda Yeriko na mataifa yakaanza kutetemeka yakisikia kuhusu Israeli. Lakini sasa kamji kadogo na mbali sana kuliko Yeriko, sasa kanawashinda, sasa kanawaaibisha. Nini ilifungua ule mlango? Dhambi. Mbona umeendelea kuaibika? Mbona umeendelea kuishi maisha ya ufukara? Siuangalie maisha yako, siuchunguze maisha yako, siuangalie, siutafute Mungu. Mungu akufichulie nini hilo. Labda hata ni laana katika kizazi chenu, labda ni mambo yalitendeka, ni laana ambazo zimekuwa katika maisha yako, katika damu yako. Mungu atakufichulia na Mungu atakuelekeza jinsi ya kutenda. Labda ni pattern fulani imekuwa ikijirudia katika maisha yako, mtafute Mungu na Mungu atakufichulia. Mungu atakupa mwelekeo wa kushinda huo mzunguko, wa kushinda hiyo pattern. Maana kuna dhambi itapatikana ndani yako. Maana hata katika damu yetu kukipatikana na dhambi, kama kuna vitu vilitendwa kule nyuma, hatuwezi tukatoroka, hatuwezi. Lazima tuulize Mungu, na ili Mungu atupe njia ya kuvunja. Hata labda ni sisi tumejiletea laana vile tunaishi na watu, labda ni sisi tulikosea watu, labda ni sisi tumeishi maisha ya kutompendeza Mungu, kuchezea kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapomtafuta Mungu atatufichulia na atatupa njia ya kupenya, njia ya kuingia katika ushindi wetu. Na hivyo siku ya leo, si Mungu atupe, na Mungu atupe kuishi maisha matakatifu, maisha na ambapo haitasababisha tukashindwe, bali itasababisha tukaishi na ushindi mkubwa, maana tutaishi maisha mema. Na hivyo siku ya leo, uko pale unanitazama, labda unasema Mchungaji Benson, ni mimi umeninenea, nimeng'ang'ana. Na hivyo mimi hata kabla hata nitafute mambo mengi, mimi nataka kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Ninataka kutubu, ninataka kurejea katika njia za Mungu. Hata mimi nilijua Mungu kama wana wa Israeli na nikatenda dhambi, na dhambi ikanizidi kunipeleka mbali na Mungu. Ningependa kumrudia Kristo, ningependa kuokoka. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku hii ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, siku ya leo ninakupokea, nisamee maovu yote. Siku ya leo Yesu Kristo, ninatangaza na kukiri na kinywa changu Kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nijaze na Roho yako Mtakatifu, aniongoze katika njia ya kweli, anisaidie kushinda dhambi, na ili niishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi, maisha ya kufanikiwa na maisha ya kudhibitika kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ninakurudia, nisamee maovu yote na ambayo nilitenda, ninarejea kwako, nioshe, nisafishe, na ili nikahesabiwe mwenye haki mbele zako Yesu Kristo. Ni asante kwa wokovu, ni asante kwa kunirejesha katika jina la Yesu Kristo naokoka na kurudia na kuamini. Baba, ni asante kwa kunena nasi siku ya leo kupitia neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu uketie juu zaidi, unastahili sifa zote na utukufu. Ni asante Mungu wetu kwa kunena nasi na hata kwa kutuzungumzia kwamba dhambi ndio inasababisha tuishi maisha ya kushindwa, na iwapo tunataka kuishi maisha ya kushinda, lazima tutubu dhambi zetu na tuishi maisha ya utakatifu. Mfalme, tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili tuweze na kujichunguza, tuweze na kujiangalia, na ili tuishi maisha ya utakatifu, na ili tupate na kushinda, tupate na kufanikiwa, tupate na kudhibitika kwa utukufu wa jina lako. Maana hili ni neno lako na unalifuatilia neno lako na ili ukalitimize. Mfalme mkuu na mtakatifu, kuna wana ambao wameokoka siku ya leo, kawadhibitishe katika wokovu. Kuna wana ambao wamekurudia siku ya leo, kawasaidie kushinda hiyo dhambi iliyosababisha warudi nyuma. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, kajitukuze na ukajitwalie sifa milele yote. Wewe Mungu uketie juu zaidi, jitukuze Baba. Ni asante na hata kwa hii wiki nyingine, ni asante kwa Jumatatu ya leo Baba. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Baba, tunakutumainia wewe, na hivyo kanyoshe mapito yetu Baba, kafunze mikono yetu kutengeza faida katika jina la Yesu Kristo. Baba, katupe nguvu ya kutengeza mali Baba, katupe riziki yetu ya kila siku. Mfalme mkuu na mtakatifu, katushindanie, katuponye alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo. Natangaza uponyaji kwa wale wote na ambao Mungu wetu wanahitaji uponyaji, ni wagonjwa, wanahitaji amani. Natangaza amani katika jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka juu ya watu wako, waingiapo na watokapo wamebarikiwa, mjini na mashambani wamebarikiwa, maana wamekusudi kutembea katika utakatifu kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu, Mfalme mkuu na mtakatifu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, limekuwa la baraka kwako. Mtolee Mungu sadaka zako. Pia umeokoka, niandikie ujumbe mfupi, nitashukuru zaidi. Na hizi ndizo nambari za M-Pesa, hizo nambari za SMS, hizo nambari za WhatsApp, na pia unaweza ukanipigia 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie unapomtolea. Tupatane hapo kesho Jumanne. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.